Wote tunafahamu na kukubali ya kuwa sekta hii ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote, na hii ni kwa sababu mabenki ndio wahusika wakuu katika kufanikisha mzunguko wa fedha katika uchumi. Mzunguko wa fedha katika uchumi ni kama mzunguko wa damu ndani ya mwili. Bila damu mwili unakufa, na bila mzunguko wa fedha mabenki nayo au uchumi nao pia unakufa. Ndugu zangu, kama tunavyojua kwamba dunia imejipanga au imejipangia malengo endelevu 17 ambayo kama yatatekelezwa vyema tunatarajia ifikapo mwaka 2030 au 2030 kuwe na maendeleo endelevu ambako kila mtu yatakuwa yamemfikia, au kwa lugha rahisi tunasema hakuna atakayeachwa nyuma. Sasa hatuwezi kufika huko bila sekta ya fedha kuwa makini na kuwa inapeleka mzunguko wa fedha kwa watu kujifanyia shughuli zao za kiuchumi na kimaendeleo. Sasa ingawa malengo haya hayalazimishwi, lakini mataifa yanatakiwa kuwa na mipango yao ya utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo yale 17 ambayo itatekelezwa kwa pamoja na sekta ya umma, sekta binafsi na taasisi za kijamii. Sasa kinachotokea hapa ndani ya sekta ya fedha ni kwamba sekta binafsi nayo inajiingiza katika utekelezaji wa malengo yale 17. Na tumebashiriwa hapa na Tume ya Biashara na Maendeleo Endelevu ya Dunia kwamba tukitekeleza malengo haya endelevu ya dunia vizuri, ifikapo mwaka 2030 basi dunia itakuwa ina chumo la dola za Kimarekani 12 trilioni kwa mwaka. Lakini pia tutakuwa tumetengeneza ajira milioni 880, na nyingi ajira hizi zitakuwa kwenye nchi zinazoendelea kama nchi yetu. Kwa hiyo mwendelezo huu tunaokwenda nao tunaelekea huko, na ni matumaini yetu kwamba ifikapo mwaka huo Tanzania tutakuwa tumeingia uchumi wa kati, lakini tutakuwa tunaendelea na safari ya maendeleo kwa ajili yetu wananchi wa Tanzania, lakini maendeleo ya dunia pia.